Vuka Yordani ni kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa Makanisa ya Grace Evangelical Church Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe.
Tutakuwa na mkutano wa Injili kule Mwanza, moja ya mikoa yetu ya nchi ya Tanzania. Tutakuwa na mkutano wa Injili ambao Mungu ameniridhia katika viwanja vya Furahisha pale jiji la Mwanza, na utaanza mkutano huo tarehe 15 mpaka tarehe 17, ni siku tatu, ukiwa unaanza saa 8 mchana mpaka saa 12. Lakini Mungu amenituma Mwanza na kanipa mambo ya msingi sana. Na hii si tu kwa wale ambao wanasema ni wagonjwa, ni watu wote katika mwili wa Kristo. Ukisoma katika kitabu cha Isaya sura ya 6 ule mstari wa kwanza, Biblia inanukuu watu wa Mungu hapa akisema, katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia, na alimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo lake la vazi yake likafunika hekalu. Huyu ni nabii Isaya, ametumika kama nabii, lakini maisha yake, huduma yake ilikuwa imefunikwa. Imefunikwa na nani? Na ufalme Uzia. Na leo hii Mwanza, Mungu anaambia kuna watumishi wake waliofunikwa muda mrefu, hawawezi kumuona Mungu katika upana wake, kwa sababu adui Uzia ambao ni ufalme wa kuzimu uliwainua watumishi feki ambao wale walipoinuka Mwanza wakakamata nafsi za watu wengi na wakaharibu watu wa kweli, wakaonekana wamefunikwa na nafsi zao zikawa zimeteswa. Mungu amenituma Mwanza kwa wale wote ambao wamefunikwa, watumishi wa kweli ambao Mungu amewaita, na wale watumishi feki ambao waliinuliwa na shetani wakakaa kwenye hilo anga, zile roho kama za Uzia zikawafunika watumishi wa kweli, alafu wao wakasababisha watu wengi wa Mungu kuwaelekea hao watumishi feki, wakawakamata nao nafsi zao, watu wakateseka sana. Na kumbuka huu ni mwisho wa mwaka, watu hao wanakwenda kuharibiwa ile roho ya Uzia, na watu wa kweli wa Mungu wanakwenda kutolewa katika anga la Mwanza. Haleluya. Nataka nitangaze Mwanza, watumishi wote, haijalishi uko kijijini, haijalishi uko mjini, maadamu Mungu alikuita na huduma yako ikatafsiriwa vibaya, sikiliza, Mungu anakwenda kushughulika na ufalme wa watumishi feki na watumishi wa kweli wanakwenda kuinuliwa. Haleluya. Kwa hiyo usikose kwenye mkutano huu. Namba 2, kuna roho ya kichawi ambayo imekaa kwenye anga la Mwanza miaka mingi, na ile roho ya kichawi imesababisha kuwafanya watu wengi kuwa misukule, kuwafanya watu wengi kuwa misukule. Ndoa nyingi zimekuwa misukule, watu wengi hata kama wanatembea wamekuwa misukule. Usukule maanake unafanya kazi hauoni faida, unasoma lakini hauoni faida, una cheti lakini haukionei faida, unafanya kazi miaka mingi lakini hata nyumba hujajenga, hata watoto wako umeshindwa kuwasomesha, unachukua mikopo kwenda mikopo, unahamisha mikopo kwenda mikopo. Lakini watu wengine wa chini kabisa wadogo, unaona wanapandisha magorofa, wanajenga nyumba zao. Wewe ambao umeng'ang'ana, iwe ni shirika la serikali, iwe ni shirika la umma, iwe ni binafsi, umehangaika mpaka unaenda stage ya uzee, hauoni matokeo. Hiyo ni roho za kichawi ambazo zimezunguka kwenye anga la Mwanza na zimefanya watu wengi wasukule, hata watoto wengi wamepotea. Bwana amenituma kwa mara nyingine tena, roho za kisukule zinakwenda kuharibika kwenye ulimwengu wa roho na watu wengi wanaenda kufunguliwa nafsi zao. Utakwenda kuona viwango vyako vikibadilika, Mwanza ikibadilika, kanisa ya kiroho yakibadilika, na huduma na mahali popote watu wa Mungu walipo. Ninakualika, unakwenda kubadilishwa maisha yako. Ninakualika mimi ndugu yako Bishop Sumbe, njoo kwenye viwanja hivyo bila kukosa, na Mungu akubariki sana unapojiandaa kuja.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mimi naitwa Filmi Banzi, ni mshirika wa hapa. Leo namshukuru Mungu kwa kuweza kunipa nafasi hii kuweza kushuhudia matendo makuu ambayo amenifanyia tangu nifike mahali hapa. Kweli Mungu wa mahali hapa ana nguvu na anatenda.
Mimi nilipofika hapa nilikuwa na hali mbaya sana, na nilikuwa na magonjwa sugu mengi. Nilikuwa na kisukari, nilikuwa na presha, nilikuwa na figo, nilikuwa na macho na miguu. Yote haya yaliniandama. Lakini namshukuru Mungu, nilipofika mahali hapa amenitendea. Watu wengi, hata ndugu zangu walikata tamaa, wakisikia mtu amekufa wanajua kwamba ni mimi. Lakini nashukuru Mungu mpaka sasa hivi na mimi naweza nikasimama hapa nikaongea. Nakumbuka Mungu amenifanyia mambo mengi katika kiuchumi, katika afya na katika familia. Lakini kwa leo naomba niongelee juu ya afya. Mimi nilikuwa kama nilivyosema, nilikuwa naumwa magonjwa yote hayo, lakini ilipofikia mwezi Juni mpaka Julai mwaka 2021 niliweza kulazwa hospitali kama mara tatu. Nikalazwa, narudi nyumbani, nakaa siku moja, narudi tena kulala. Mpaka mwisho nikawa kabisa mahututi ambao sikuweza kujifahamu. Nikawa nimerudi, nimekaa wiki 3 hospitali, nikaenda ICU, nikakaa karibu muda mrefu. Lakini baada ya hapo nikapelekwa wodi nyingine, nikawa siwezi kujisaidia. Madaktari wakadiscuss, wakasema kwamba labda nifanyie operation ya tumbo ili kuangalia kama utumbo wangu labda umetoboka ndani. Lakini namshukuru Mungu, wakati huo familia yangu walikuwa wanawasiliana na namshukuru askofu na familia yake na Pastor Laki, kwa sababu wakati wote walisimama kwa kweli na afya yangu, wakawa na mama anawasiliana nao. Kwa hiyo walipokaa madaktari wakaona kwamba kumbe sio utumbo bali kitu kingine. Nikakaa nikaambiwa kwamba nina COVID kule kule hospitali. Kwa hiyo nikahamishiwa kwenye wodi maalum. Nilikuwa hali mbaya, lakini sasa na COVID ikawa hali mbaya na nikapoteza kabisa fahamu. Nilikuwa sijui tena kama mimi naishi. Kuna kakaangu ambaye walimuomba aje anisubiri, na yeye alishakata tamaa na auliza madaktari, mdogo wangu atapona kweli? Kwa sababu hali yake imekuwa mbaya sana. Lakini walipompigia askofu akaambia kwamba mimi nitapona wala siugui COVID. Kwa hiyo nilipokaa kule, kwa kweli Mungu akanisaidia nikaweza kupona na mpaka hali ninayokuwa nayo sasa hivi. Kwa kweli Mungu wa mahali hapa anafanya kazi na mimi tangu wakati huo kwenye uchumi, kwenye familia, kwa kweli ametutendea mambo mengi sana ambayo nikieleza hapa yanaweza akawa hata siku nzima nikapewa mimi peke yangu. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kuelezea namna alivyoniponya Mungu kutoka kwenye mauti, kwa sababu nilikuwa pale hospitali nimepoteza kumbukumbu kabisa, sielewi kama niko hospitali. Nilipoamka kakaangu nikawa namuuliza, akaniambia, nikamwambia niko wapi hapa? Akaniambia umeletwa huko hospitali. Nikamwambia nimekuja kwa sababu gani? Akasema kwamba wewe ulikuwa unaumwa. Yaani nilipoteza kumbukumbu kabisa ambayo nilikuwa sio kuishi tena, nilikuwa nimekufa kwa damu na nyama. Lakini sasa nimepona, namshukuru Mungu.
Pe Yesu makofi kabisa. Mama, una neno la kusema hata la shukrani kwa kifupi kama baba alivyosema.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kweli aliyoyasema mume wangu, amepitia kipindi kigumu sana cha magonjwa, na hata mwaka 2021 ndipo alipokuwa amezidiwa na kupelekwa hospitali mara kwa mara, analazwa, anarudishwa, analazwa, mwisho akaja kuambiwa kwamba figo zimefeli, kwa hiyo anatakiwa afanyiwe operation ili aanze zoezi la kusafishwa damu. Ni kama mnavyoona pale kwenye picha, manake ndio alifanyiwa hiyo operation kisha ndio akawa anabadilishwa damu. Kwa kifupi niseme tu Mungu alichomtendea kikuu, amemwepusha na roho ya mauti.
Amen. Amen.
Oh, Baba Mungu awabariki sana. Mungu akupe miaka mitimilifu. Mungu akupe kuishi na kufurahia maisha yako na utumishi wako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Amen. Mpe Yesu makofi.
Kwa jina langu naitwa Dastan Moshi, ni mshirika wa mahali hapa, na huyu hapa ni mke wangu anaitwa Eva Dastan Moshi.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Eva Dastan Moshi. Pembeni yangu kama alivyojitambulisha ni mume wangu mpendwa. Bwana asifiwe. Mimi ni mshirika wa mahali hapa. Namshukuru Mungu kwa sababu Mungu ametuponya na kumwepusha mume wangu na roho ya mauti. Yaani ni upendo wa Mungu uliye mkuu ambaye ametupa baba ambaye Mungu anamtumia kama chombo chake. Kama si Mungu wa madhabahu hii leo ningekuwa sina mume. Ni kwamba alianza tu ghafla mwezi ule wa pili, anatoka kazini ananiambia naumwa sana na hapa kwenye kifua. Anaumwa kwa nguvu kiasi ambacho alikuwa hata akitumia diklopa hapati, haponi. Yaani yale maumivu hayaondoki. Inaanza saa 2 mpaka saa 11 yanapona. Tukaenda hospitali mbalimbali, amepimwa kila anachopimwa hawajui ni kitu gani. Sasa ikabidi tumshirikishe Mama Allen, ni mzee wa kanisa wa hapa. Mama Allen akaomba siku ya kwanza, siku ya pili akasema hii ni ngumu. Hii ni ya madhabahuni. Bwana asifiwe. Akamwambia mume wangu kila ambapo watakapokuwa wanaitwa wagonjwa uwe unatoka. Sasa ikaanza ganzi. Ganzi miguuni, ganzi mikononi inapanda. Ilipofika inafika tumboni, akaniambia sasa hivi nasikia ganzi tumboni na kutembea akawa anashindwa kutembea, anaburuza mguu mmoja. Ameanguka kwenye pikipiki kama mara mbili tatu kwa sababu anashindwa kukaa, anashindwa kuelewa amekaa au amefanya kwa sababu ya ile ganzi. Ikabidi tukamwambia tumwambie mchungaji lake. Tukamwambia mchungaji lake. Mchungaji lake akamwambia siku ya kwanza, ya pili akasema hebu muonane na baba. Bwana asifiwe. Muonane na baba askofu. Tukamwambia sawa. Sasa siku hiyo alikuwa ganzi inaendelea, lakini anatembea anakimbia kabisa, ila ana ganzi. Tukaonana na baba. Baba akasema mbona hii ni roho ya mauti kutoka kwenye kizazi chenu. Akamwambia lakini rafiki usiogope, hutakufa. Akawa amemshika hapa kifuani. Alipomshika tu hapo kifuani, yale maumivu yakaondoka saa hiyo hiyo. Na hayo maumivu yalikuwa ni makali, hayakurudia tena, ila ilibaki ganzi. Ile ganzi iliendelea, akawa hata kutembea hawezi. Nikamshirikisha mchungaji lake, nikamwambia mbona ile ganzi inaendelea? Akasema mmeshaondoa hofu, wala msiogope, Mungu anaweza. Kwa hiyo kilichobaki muende hospitalini, lolote mtakaloambiwa msikilizeni dokta anawaelekeza maelekezo gani. Tukaenda KCMC. Tulivyoenda KCMC akapimwa magonjwa yote, lakini wakasema mbona huu ugonjwa hatuuelewi? Tukifikiria labda ni stroke, sio, unafanania. Labda tu atumie hizi dawa kwa wiki 2 alafu arudi. Lakini siku hadi siku, siku inabadilika. Mume wangu akafikia ni inabidi hata akija kanisani anavaa pampazi, kwa sababu alikuwa hasikii ile hali ya mkojo. Anashikwa mkono. Hali inazidi kuwa mbaya, ni wakulisha. Ikafika siku nikamwambia, sasa mbona huu ugonjwa haujulikani, lakini baba alisema hutakufa. Akasema hata kama itakuwa mbaya zaidi ya hapa usiogope. Baba alijuaje hali itakuwa mbaya? Kwa sababu baba alisema hali itakuwa mbaya na imekuwa mbaya, basi hata hutakufa. Maana alisema ni roho ya mauti lakini hutakufa. Katika ile hali ikabidi kuna mtoto wangu ambaye yuko Dar es Salaam akasema, mama, baba aje huku Dar es Salaam tuangalie tena hospitali ya Muhimbili. Bwana Yesu asifiwe. Tukaenda Muhimbili. Muhimbili Mungu akatusaidia, tukakutana na dokta mmoja akasema hakuna kipimo ambacho anaweza kupatikana ugonjwa, akampeleka kwenye kipimo cha MRI. Akasema akishindwa kwenye hichi kipimo ina maana basi huo ugonjwa haueleweki. Basi tukaenda kwenye hicho kipimo siku ya kwanza, kesho yake tukachukue majibu, jioni wakatupigia simu.
Wakasema ugonjwa haujaonekana. Tukaenda mara ya pili akapimwa, akakuta katikati ya pingili za mgongo hapa shingoni kuna uvimbe ndani. Wakasema hizi zimegandamiza mishipa ya fahamu, ndio inayomsababisha asiweze kufanya chochote, amebakia tu shingo, maana ulikuwa unapanda. Akasema itabidi aingie kwenye operation atolewe uvimbe ndio tutaangalia. Madokta wenyewe akawasema hii mbona hali hii? Yani walikuwa wana hofu, maana walimzunguka madokta kama 7. Wakawa wanasema huu ugonjwa anaweza akaparalyze. Alivyofanyiwa operation, kesho yake wakaja kumfuata, akapiga kama hatua mbili. Madokta waliruka, walifurahi. Yani hawakuamini, maana wanasema huu ugonjwa sio rahisi mtu aweze kutembea. Sasa siku hiyo alitembea. Kwa hiyo kuanzia siku hiyo Mungu alimsaidia akapona. Kama sio hii madhabahu, kama sio Mungu ambaye anamtumia baba yetu hapa kanisani, nafikiri ningekuwa sina mume. Kwa sababu lile neno alilosema hutakufa lilitimia, maana tulishikilia hilo hilo.
Baba, una neno la kumalizia? Maana mama ameeleza, nafikiri ameeleza sahihi.
Mimi namshukuru Mungu kwa sababu nilikuwa na wakati mgumu sana na kukata tamaa.
Ndio. Oh.
Lakini askofu aliponitamkia kwamba rafiki hutakufa, usiingize hofu, basi nikawa natembea na lile neno. Hata napoingia kwenye vipimo, vipimo ni vikubwa, unaingizwa mwili mzima. Nasema najua hapa naingia na Yesu na nitatoka. Mpaka operation ilipomalizika nikaanza kutembea, na sasa ni kwamba naendelea vizuri kabisa.
Mpe Yesu makofi kabisa. Baba, anatamka uzima na furaha na amani na miaka mitimilifu katika jina la Yesu Kristo aliye. Amen. Mpe Yesu makofi.
Kwa majina yangu naitwa Dickson Lucas Tarimo, ni mshirika wa mahali hapa. Ushuhuda wa kwanza, nilikuwa nafiwa na watoto. Mungu alikuwa ananipa watoto. Mtoto anaishi mwaka mmoja kwenda miaka miwili anakufa. Wa pili hivyo hivyo. Na Mungu aliponipa huyu mtoto huyu mnayemuona, nilikuwa sipendi kumuona kwa macho. Hata kumbeba nilikuwa sipendi.
Kwa nini?
Yaani najisikia vibaya, naona kama huyu naye ataondoka kama wale wengine. Hicho kitu kikanitesa moyo wangu. Kila nikimwangalia naona huyu hataishi, ni kama wale wengine tu. Na hiyo hali sikumwambia mke wangu kwa sababu niliona kama nitamuumiza zaidi. Kwa hiyo ikawa siri yangu, sisemi, lakini nimeomba hicho kitu akiondoki. Siku moja mke wangu akaniambia, nikimwangalia mtoto naona kama sio wa kwetu. Na mimi nikanyamaza, sikumjibu na nikajifanya kama sijasikia. Lakini nikaelewa kile ambacho kilikuwa ndani yangu kinanitesa kiko upande wake pia. Ikapita kama siku mbili tena akaniambia, kila nikimbeba huyu mtoto nikimwangalia naona kama na yeye ataondoka. Nikagundua kwamba ile shida ambayo inanisumbua iko pia kwa mke wangu. Nililia kwa Mungu kwa sababu wakati nikifiwa na watoto, watu wengine wakaniambia kuna dhambi za siri mmefanya, kwa hivyo mtubu sana. Wengine wakasema huyo ni Mungu gani unamtumikia anayeruhusu watoto wako kufa? Wengine wakasema huyo sio Mungu, huyu utakuwa umtumikii Mungu, asingeruhusu watoto kufa. Wakanisema na maneno magumu, nikaogopa. Hata nikimwambia mtu njoo kanisani ninaogopa kwa sababu ya yale maneno magumu ambayo nilikuwa nakutana nayo. Nilimlilia Mungu sana, nikamwambia Mungu, nimesikia jina lako likitukanwa kwa ajili yangu kwa sababu ya watoto kufa. Mimi sijui Mungu utanisaidiaje, lakini ninaomba ufanye kwa ajili ya jina lako. Usifanye kwa ajili yangu, ufanye kwa ajili ya jina lako. Ninakumbuka hiyo siku tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka 2021, kanisa tulipokuwa bado Ngaramtoni, Baba Askofu alituita madhabahuni na akalishirikisha kanisa, akasema kanisa tumuombee huyu mtu ili roho ya mauti iondoke. Na akasema yale aliyosema, akasema maadui wamejiapisha, na sasa wamejiapisha kwamba wanafuta uzao wako.
Kanisa liliomba na baba aliomba jinsi Mungu alivyomuelekeza.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Dickson pamoja na mke wako, njoo hapa. Dickson Tarimo, njoo hapa. Wangapi wanaona hawa wazazi na uzao wao? Na maajenti walikuwa wamejiapisha na sasa wameinuka wamejiapisha kwamba watu hao wasiwe na uzao. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho wamejiapisha na wanataka kumaliza uzao wao ili wawakamate wao. Na kikubwa wanachohangaika hapa, wanataka kuua huduma ya huyu kijana, huyu Dickson. Kile anachofanya kwa Mungu kizuri, wanataka namna kukiua ni kuharibu uzao wao. Alafu wanaandika kabisa, wana delete. Naona wana delete, wanaandika mauti, wana delete, delete. Mungu akaniambia waite kwenye madhabahu yangu. Hii ni madhabahu yangu, ili nishindane nao wajue nani mwenye nguvu, ni ufalme wa adui ama ni ufalme wangu mimi Mungu. Nataka usimame kanisa. Simama kwa miguu yako, hata kama ni mgonjwa simama. Na Mungu atafanya mambo yafuatayo. Moja, tutamlilia Mungu kukataa mauti kwenye uzao wa watumishi hawa, kukataa mauti kwenye utumishi wao, kukataa mauti kwa watoto wao. Na adui awaye yote anayewakilisha kuzimu, natangaza awaye yote atakayetamka mabaya hapa kuanzia sasa, uwezo ule ule wa mauti ile ile inarudi kwao, ile ile inarudi kwao. Hata kama ni wazazi, ni ndugu wa karibu ambao wanataka kuteketeza familia yao, mauti ile ile inarudi kwao. Yale wale wanaotaka wafe ndivyo ambavyo na wao makaburi yao yatakwenda kutangulia. Lia mbele za Mungu kwa njia ya maombi. Mtu huyu asifiwe na uzao wake. Na unapolia namna hii, baadhi ya watu ambao pia wamenenewagwa mauti kwa kujua kutokujua, wanatembea na roho za mauti zikitumia ugonjwa, zikitumia mateso, zikitumia kitu gani yoyote bila kujua, mauti hiyo nayo inaondoka. Kataa mauti. Baba, tunaita uweza wako. Nakataa mauti juu ya watumishi wako. Nakataa mauti juu ya uzao wao. Uzao wao usife. Uzao wao usiangamie Yesu. Natubu kwa ajili yao Yesu. Warehemu rehema za milele. Wape kibali. Wainue ila daraja ambalo mauti haitapata nafasi juu yao. Warehemu Yesu. Mauti ya kiroho, mauti ya kibinadamu isikaribie, wasizike tena. Huduma ya Dickson isiuawe, isife. Na wazingira na ukuta wa moto, maadui wasiwakaribie, kwa jina la Yesu.
Ushuhuda unaendelea.
Kutoka ile siku ibada imeisha, niliona kuna kitu kimeondoka ndani yangu. Ni kama nilikuwa nimevalishwa kava la chuma. Nikawa mwepesi, hata nikitembea naona kama miguu yangu haikanyagi chini, ni kama natembea juu juu. Mungu alitufungua, na hata kwa mke wangu ile roho ikaondoka. Nikamwona mtoto wetu ni sasa anaishi, na mpaka leo mauti iliondoka ya watoto.
Haleluya.
Na Mungu akatupa tena mtoto mwingine kama mnavyomuona anaishi, ni mzima. Namshukuru Mungu. Ninamshukuru sana Mungu kwa sababu kama si madhabahu mimi sijui maisha yangu yangekuwa wapi. Kwa sababu nilikuwa nimezungukwa na mauti ya kila namna. Lakini kupitia hii madhabahu namshukuru Mungu sana.
Tutakuwa na mkutano wa Injili kule Mwanza, moja ya mikoa yetu ya nchi ya Tanzania.
Tutakuwa na mkutano wa Injili ambao Mungu ameniridhia katika viwanja vya Furahisha pale jiji la Mwanza, na utaanza mkutano huo tarehe 15 mpaka tarehe 17, ni siku tatu, ukiwa unaanza saa 8 mchana mpaka saa 12. Lakini Mungu amenituma Mwanza na kanipa mambo ya msingi sana. Na hii si tu kwa wale ambao wanasema ni wagonjwa, ni watu wote katika mwili wa Kristo. Ukisoma katika kitabu cha Isaya sura ya 6 ule mstari wa kwanza, Biblia inanukuu watu wa Mungu hapa akisema, katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia, na alimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo lake la vazi yake likafunika hekalu. Huyu ni nabii Isaya, ametumika kama nabii, lakini maisha yake, huduma yake ilikuwa imefunikwa. Imefunikwa na nani? Na ufalme Uzia. Na leo hii Mwanza, Mungu anaambia kuna watumishi wake waliofunikwa muda mrefu, hawawezi kumuona Mungu katika upana wake, kwa sababu adui Uzia ambao ni ufalme wa kuzimu uliwainua watumishi feki ambao wale walipoinuka Mwanza wakakamata nafsi za watu wengi na wakaharibu watu wa kweli, wakaonekana wamefunikwa na nafsi zao zikawa zimeteswa. Mungu amenituma Mwanza kwa wale wote ambao wamefunikwa, watumishi wa kweli ambao Mungu amewaita, na wale watumishi feki ambao waliinuliwa na shetani wakakaa kwenye hilo anga, zile roho kama za Uzia zikawafunika watumishi wa kweli, alafu wao wakasababisha watu wengi wa Mungu kuwaelekea hao watumishi feki, wakawakamata nao nafsi zao, watu wakateseka sana. Na kumbuka huu ni mwisho wa mwaka, watu hao wanakwenda kuharibiwa ile roho ya Uzia, na watu wa kweli wa Mungu wanakwenda kutolewa katika anga la Mwanza. Haleluya. Nataka nitangaze Mwanza, watumishi wote, haijalishi uko kijijini, haijalishi uko mjini, maadamu Mungu alikuita na huduma yako ikatafsiriwa vibaya, sikiliza, Mungu anakwenda kushughulika na ufalme wa watumishi feki na watumishi wa kweli wanakwenda kuinuliwa. Haleluya. Kwa hiyo usikose kwenye mkutano huu. Namba 2, kuna roho ya kichawi ambayo imekaa kwenye anga la Mwanza miaka mingi, na ile roho ya kichawi imesababisha kuwafanya watu wengi kuwa misukule, kuwafanya watu wengi kuwa misukule. Ndoa nyingi zimekuwa misukule, watu wengi hata kama wanatembea wamekuwa misukule. Usukule maanake unafanya kazi hauoni faida. Unasoma lakini hauoni faida, una cheti lakini haukionei faida, unafanya kazi miaka mingi lakini hata nyumba hujajenga, hata watoto wako umeshindwa kuwasomesha, unachukua mikopo kwenda mikopo, unahamisha mikopo kwenda mikopo. Lakini watu wengine wa chini kabisa wadogo, unaona wanapandisha magorofa, wanajenga nyumba zao. Wewe ambao umeng'ang'ana, iwe ni shirika la serikali, iwe ni shirika la umma, iwe ni binafsi, umehangaika mpaka unaenda stage ya uzee, hauoni matokeo. Hiyo ni roho za kichawi ambazo zimezunguka kwenye anga la Mwanza na zimefanya watu wengi wasukule, hata watoto wengi wamepotea. Bwana amenituma kwa mara nyingine tena, roho za kisukule zinakwenda kuharibika kwenye ulimwengu wa roho na watu wengi wanaenda kufunguliwa nafsi zao. Utakwenda kuona viwango vyako vikibadilika, Mwanza ikibadilika, kanisa ya kiroho yakibadilika, na huduma na mahali popote watu wa Mungu walipo, ninakualika unakwenda kubadilishwa maisha yako. Ninakualika mimi ndugu yako Bishop Sumbe, njoo kwenye viwanja hivyo bila kukosa, na Mungu akubariki sana unapojiandaa kuja.
Ulikuwa ukitazama kipindi cha Vuka Yordani. Usikose kipindi hiki wiki ijayo, muda na wakati kama huu, hapa Channel 10 Television.